Na mashindano ya kitaifa ya michezo ya chuo cha mafunzo ya utabibu Kenya, yani KMTC, yalianza leo katika chuo cha ualimu cha Kitui, kaunti ya Kitui, huku wanariadha wakitoa ushindani mkali katika siku ya ufunguzi. Zaidi ya washiriki 1,000 kutoka vyuo mbalimbali za KMTC nchini wanashiriki mashindano hayo ya kitaifa yanayojumuisha michezo mbalimbali.
Victor Rotich aliibuka mshindi wa mbio za mita 10,000 kwa wanaume baada ya kutumia dakika 20 na sekunde 7.9 akimaliza mbele ya Leluka Lemusa aliyeshikilia nafasi ya pili, huku Evaristo Kamole akiridhika nafasi ya tatu.
Competition imekuwa stiff sana, haikuwa rahisi. Tulitoka huko tukijua we were the best, but kufika hapa tukapata very difficulty there cause watu wanakimbia nayo.
Katika mbio za mita 10,000 za wanawake, Faith Chebet alitoa ushindi kwa kutumia dakika 21 na sekunde 17.3. Dorcas Jepchumba alimaliza katika nafasi ya pili huku Maloi Saloham akishikilia nafasi ya tatu.
Kubalance tulikuwa tuna balance vizuri. Asubuhi tunaamkia morning run, then masomo inaendelea tu from 8 p.m. hivyo iko sawa, tuna balance.
Katika fainali ya mbio za mita 100 kwa wanaume, Victor Onyango aliibuka mshindi kwa kutumia sekunde 11.49. Kwa upande wa wanawake, Charlene Nekesa aling'ara kwa kutoa ushindi wa muda wa sekunde 12.92.
Michezo ni afya. Wakati ule watu wamekimbia, wamecheza, wanakuwa na afya mzuri na unaongeza hata miaka ya kuishi, na kwa hivyo ni jambo nzuri. Leo hata si tumeingia kwa michezo kidogo, tukatembea, tunafurahi. Tunajua michezo ni mizuri hata kwa youth wetu, hata kama hawa wa KMTC inawaweka wakiwa busy, hawaingii kwa mambo like ya drugs na mambo kama hayo, wanajikeep wakiwa busy.
It is essential for everyone to engage in one sporting activity or another, or keep yourself active, because this physical activity and exercise reduces various ailments, especially lifestyle diseases.
Mashindano hayo yanatarajiwa kuendelea hadi Ijumaa ambapo yatamalizika rasmi. Baada ya kukamilika kwa siku ya kwanza ya michezo ya shule za KMTC, kuanzia kesho mbio za masafa mafupi na marefu ikiwemo michezo ya mipira itakuwa inaendelea kwenye siku ya pili. Nikiripotia kutoka kaunti ya Kitui, mimi ni Daniel Mwendwa.